Hapo tunamuita Mungu. Haleluya. Hapo tunamuita Mungu. Kwa hiyo maombi yanakufanya wewe mtu wa Mungu uweze kuzifikia zile ahadi za Mungu na ziweze kuachiliwa kwako na utembee katika hizo, na kutia moyo na kuhimiza ewe mtu ambaye wewe ambaye umeshapata neema hii ya kuomba. Tutaangalia haya, utajipima kwayo. Niwaambie, hakuna aliyeomba akamaliza kuomba. Sawa eh? Yaani hakuna aliyeomba akafika mwisho kwamba mimi nilishaomba sana, nilishaomba kwa utaalamu sana, mimi mwenyewe kila siku nafunguliwaga jambo, kumbe nilipaswa kuomba hivi, kumbe naweza nikaongeza nguvu hivi, kumbe naweza nikafanya vizuri zaidi hivi. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana Mungu ametuachia tutembee hivyo, maana ahadi zote hatutazinywa siku moja, hatutazinywa siku moja. Lazima tutembee katika utukufu na utukufu na utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno la Mungu kama lilivyotuambia, anasema watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu. Wewe hutalia tena, hakika yake hutalia tena. Ina maana sidhani kama kuna mtu amekaa hana mambo ambayo yanataka kumuinamisha kwa Bwana, kwamba ulie, umlilie Bwana, umtake Bwana, hata kama wewe sio mtu mwenye machozi. Nilishahubiri hapa nikasema kwamba kulia sio kwamba ndio kuomba, ila kunaonyesha hisia hata mbele za Mungu, hata mbele za watu, kwamba huyu mtu yuko katika hali gani. Haleluya. Biblia inatuambia katika Waebrania 5 kwamba Yesu katika siku zile za mwili aliomba kwa kulia sana. Tupasome katika Waebrania, alilia sana akimtolea Mungu zile dua zake, na akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Haleluya. Alisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Nafikiri ni 5:7. Amina, naomba tusomee hapo.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 anasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Amen, amen. Kwa hiyo unamuona jinsi ambavyo Mungu alisikilizwa, hata Yesu alilia, si ndio? Yesu alikuwa ni Mungu 100%, 100%, mwanadamu 100%. Ile 100% ya wanadamu ndio sisi nasi tunayotembea nayo. Na leo nitakutolea mifano ya Bwana Yesu, ikiwa nakuweka pembeni hapo kwamba na wewe uombe hivyo upate hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Alisikilizwa, alilia, lakini sio kwamba alipolia ndio ikatosha. Ana kitu alichokisema mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Alipofika kwa Lazaro alilia, lakini akainua macho juu, akamtaka Bwana Mungu atende kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Na uwezo alikuwa nao kama Mungu, lakini alikuwa anatufundisha sisi, na ndio maana tumuige Yesu. Ina maana tumjifunze Yesu sana. Sasa leo tunaenda kuangalia nguvu hiyo. Tukisoma katika hii Isaya 30 ule mstari wa 20 na ngapi? 23 mpaka 26. Tunaangalia jinsi ambavyo Mungu anavyotaka kumtendea huyu mtu anayelia. Maana pale juu amesema kwamba wewe hutalia tena. Ina maana kila mtu ana mambo ambayo yanamfanya alie, lakini utakapochukua hatua dhamiri ya kuomba kama tutakavyoenda kujifunza, Biblia inasema kwamba hutalia tena juu ya hilo. Amen. Hutalia tena. Na mimi nakuletea habari nzuri ya kwamba wewe hutalia tena kama utazingatia na kuingia katika hatua hizi 5, 6 ambazo Bwana anaenda kutufundisha siku ya leo. Hutalia tena. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Ina maana umelia katika maombi, atakuonea rehema nyingi katika kilio chako. Lakini anamaliza kwa kusema asikiapo ndipo atakapokujibu.
Na Isaya sasa amesema watakuwa katika kunena kabla hawajaomba yeye Bwana anakuwa ameshafanya, lakini anapaswa uwe katika kunena, yeye afanye nini? Ajibu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema asikiapo ndipo atakapokujibu. Mtu wa Mungu, umemsikizisha Bwana? Najua kuna waliomsikizisha Bwana, lakini sasa tunaenda kuangalia kwamba ahadi ya Mungu hii kwamba asikiapo ndipo atakaponijibu. Hata unapomwendea useme Bwana ninakuja, utasikia kilio changu. Nimependa maneno fulani katika ile Zaburi ya 86 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Zaburi ya 86, kabla tujaendelea kuangalia mafundisho hayo. Zaburi ya 86 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10.
86 Zaburi mstari wa kwanza hadi wa 10 anasema, E Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na mhitaji.
Ndiyo.
Unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Wewe uliye Mungu wangu, umuokoe mtumishi wako anayekutumaini. Wewe Bwana unifadhili, maana nalikulilia wewe mchana kutwa. Uifurahishe nafsi ya mtumishi wako, maana nafsi yangu nakuinulia wewe Bwana. Kwa maana wewe Bwana mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. E Bwana, uyasikie maombi yangu, uisikilize sauti ya dua zangu. Siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utanisikia. Katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana, wala matendo mfano wa matendo yako.
Amen.
Mataifa yote uliowafanya watakuja, watakusujudia wewe Bwana, watalitukuza jina lako. Kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako.
Amemsikiliza eh? Anasema, ee Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na mhitaji. Utege sikio lako, ili sikio halisikii machozi, si ndio eh? Ili sikio linasikia maneno unayoyatamka mbele za Mungu. Na tulishajua kwamba muombaji lazima ajitakase. Ndio maana omba yetu tunaanza na kujitakasa. Hata wewe umeshinda kwenye shughuli za kazi na huko umekimbizana, hata kama umeshinda kanisani, mawazo yanaendaga chapu. Kamkosa Mungu kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Unasema kwamba Baba unirehemu. Yaani yale utakayoyasema, anasema unitegee sikio lako, unijibu. Lazima kuna kitu ambacho unasema unakipeleka mbele za Mungu. Sasa sisi wa Pentekoste ndio watu wa kuomba maombi haya. Amen. Ndio sisi watu wa kuomba, ndio sisi tunaopaswa kubadilisha dunia, ndio sisi tunataka kuonyesha dunia kwamba iendeje, ndio sisi tuna misimamo ya Mungu anayoitaka dunia ikae. Jina la Bwana libarikiwe. Na tutayaona huku mbele ambavyo Yesu aliomba mambo yaliyokuwa yanatendeka, na sisi tunapaswa kufanya kutumia maandiko hayo na kumwona Mungu anatenda. Tumesema ni katika kuomba tutaona ahadi za Mungu zikiwa dhahiri, zikidhihirika, zikiwa implemented katika maisha, katika kizazi hiki na kizazi ambacho kiko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.